Lakini vile vile naweza nikasema mara nyingi upendo ukisimama ndivyo ambavyo chuki, maadui wengi unaweza kuwapunguza kwenye mahusiano yako, ama watu wako wa karibu zaidi wakawa na kusimama imara kusupport kutokana tu na upendo ambao wewe tayari umekuwa ukionyesha. Na hivi ndivyo ipo katika mahusiano diamondPlatnumz pamoja na Zarina Hassan ambaye tayari alishawahi kuwa mpenzi wake, lakini vile vile ni bebe mamake, nazungumzia watoto wake wawili pamoja Tiffah pamoja na Nillan. So tumeona diamondPlatnumz baada tu ya kuwa na mahusiano mapya na tanashaDonna, watu wengi zaidi wengine walikasirika kutokana na sababu tayari watu walikuwa washatengeneza fan nyingi zaidi ya kumpenda zariTheBossLady. So alivyoingiza penzi jipya, mahusiano mapya, tukaona diamondPlatnumz alikuwa kama anamsema zaidi Zari, lakini vivyo tukaona Zari pia alikuwa anamshtumu zaidi diamondPlatnumz. So walikuwa ni kama watu wawili ambao kama wanakinzana, anazungumzia timu mbili ambazo ziko tofauti. Zari alikuwa adui wa Diamond na Diamond alikuwa adui wa zariTheBossLady. So haya ndo maisha yao yakawa yanaendelea. Tukaona mpaka Diamond anakuja kuimba, anasema kwenye interviews mbalimbali kwamba yeye sasa hivi hapati fursa kabisa ya kuja kuona watoto wake, nazungumzia Tiffah pamoja na Nillan. So hicho ndio kitu ambacho kilikuwa kinaendelea baina yake yeye na Zarina Hassan baada tu ya wao kuweza kuvunja mahusiano yake. Lakini tutambue sasa hivi zariTheBossLady aliyeka wazi kwamba yeye tayari ni mke wa mtu, japokuwa watu wengi zaidi hawamfahamu nani ni mume wake, kwa sababu ameamua kufanya mahusiano yake haya ndoa kuwasili, lakini tayari yeye ni mke wa mtu. Na vile vile tunaona diamondPlatnumz japokuwa hajaoa, lakini tayari amemake move kubwa sana baada ya kuwa na mahusiano yake haya, namzungumzia na tanashaDonna kutoka Kenya. So tumeona Zarina Hassan sasa hivi ameweza kuja Tanzania, lakini hamna shamla shamla, hamna mambo mengi ambayo yameweza kutokea baina yake yeye na Watanzania, na hiyo yote inaonekana ni kama Watanzania wamelose zaidi ushabiki wao kwa zariTheBossLady. So hichi kwa upande mwingine Zari tunatambua sio mwanamitindo, sio msanii, lakini bado yeye ni mtu ambaye pia ni media personality, ni mtu ambaye anapendwa sana na watu, lakini inaonekana kwa upande wa Tanzania kidogo amepoteza mashabiki wengi zaidi kutokana tu na yeye kuweza kuachana na aliyekuwa mpenzi wake, na mzungumzie diamondPlatnumz. diamondPlatnumz amekuwa ni msanii, lakini vile vile ni mtu ambaye ameendelea kukusanya mashabiki wengi zaidi ndani na nje ya nchi, hususan kwenye ukanda wa Afrika Mashariki, ndio ambapo sehemu ambayo yeye diamondPlatnumz amekuwa akizaliwa. So inawezekana kwa sababu tu ya yeye zariTheBossLady na diamondPlatnumz kutengana kwao ndio kumesababisha watu wengi zaidi watengeneze chuki baina yake yeye na diamondPlatnumz. Na inasemekana japo watu wawili, nazungumzia zariTheBossLady na diamondPlatnumz, ni watu maarufu, lakini vile vile ni watu ambao wako nyuma na mashabiki wengi zaidi. Lakini hii iko wazi, diamondPlatnumz amekuwa ni msanii ambaye pia ana mashabiki wengi zaidi nikizungumzia kwenye ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki. So hii yote inawezekana kwamba Diamond amepokonya mashabiki wengi zaidi ambao walikuwa upande wa zariTheBossLady, na hichi ndio sababu ambacho tunaona Zari sasa hivi amepunguza kupendwa na watu wa Afrika Mashariki. Lakini vile vile naweza nikasema Zari alijaribia kwa upande wake, kwa sababu tayari Zari alikuwa ni mtu ambaye ana jina kubwa, na tayari Zari alikuwa ni mtu ambaye anaweza kaongea chochote na watu wakamsikiliza, kwa sababu tayari watu walikuwa wanampenda. Lakini baada ya yeye kwenye lile tamasha ambalo lilikuwa linahusisha mashindano ya Miss, nazungumzia Miss Uganda, baada ya yeye kuweza kuvuruga siku ile na kuleta mambo mbalimbali ambayo yalikuwa tofauti kidogo, hii ndio ambayo ilijenga watu wengi zaidi kuendelea kumchukia yeye Zari na kuweza kumfanya diamondPlatnumz aweze kuwa mkubwa zaidi. Na hiyo yote kwa sababu watu wengi waliamini Zari amekuwa ni mwanamke ambaye ametembea na vinyongo vingi zaidi, na hii ni baada ya yeye kutokubali mahusiano yake yeye na diamondPlatnumz kuweza kuwavunjika na wasiweze tena kuendelea mbele. So hii imeonekana kwa upande wa Diamond imekuwa ni kitu kikubwa zaidi, kwa sababu tayari yeye ameonekana ni kama ame move on zaidi kulinganisha na zariTheBossLady ambaye bado anaonekana kustuck na mambo ya nyuma kuhusiana na mahusiano yake yeye na diamondPlatnumz, na hii ndio ambayo imewafanya mashabiki wengi zaidi kuendelea kumchukia zariTheBossLady na kuongeza zaidi mashabiki wengi kwa upande wa diamondPlatnumz. Lakini vile vile tukizungumzia mahusiano yao wao binafsi na watoto yamekuwa tofauti zaidi. Aidha, Zari aliweka wazi kwamba diamondPlatnumz yeye ndo amekuwa hataki kuhusiana kabisa na watoto wake, nazungumzia wale watoto wawili Tiffah pamoja na Nillan. Lakini upande wake diamondPlatnumz yeye anasema ni kama amenyimwa kupata fursa ya kuweza kuwaona watoto wao, so ni kama mkanganyiko fulani hivi wa lugha. Lakini vile vile inaonekana familia nzima ya diamondPlatnumz imekuwa ni familia ambayo pia haitaki kabisa kujihusisha na watoto wale na haitaki kabisa kujihusisha na zariTheBossLady. Ndio maana tunaona Zari sasa hivi amekuja Tanzania kama trip ya pili tangia achane na diamondPlatnumz, lakini amekosa ushirikiano kutoka kwa familia ya diamondPlatnumz, nazungumzia baba, mama yake, dada yake Esma Platnumz. So hii ndio kitu ambacho kinaendelea, na kwa mujibu mwingine unaweza ukaona kabisa diamondPlatnumz anaweza akakosa kabisa uhusika kama baba mzazi watoto wake na Zari the Boss Lady, kwa sababu tayari wamepunguza upendo, wamepunguza kabisa jinsi gani ambavyo wao wawili wangeweza kukaa na kuweza kusuluhisha matukio kama haya, ili mradi tu watoto vile vile waweze kupata ushirikiano mzuri pamoja na baba yao na asiweze kuishi maisha ambayo kama baba yao tayari aliweza kuyaishi. Tunaamini WCB kuna watu wakubwa, na ukiachilia WCB lakini vile vile familia Diamond na watu wakubwa. Nazungumzia mamake, dadake, ni watu wakubwa ambao wangeweza zaidi kukaa na Zari the Boss Lady na diamondPlatnumz na kuweza kuyasuluhisha haya, lakini hii inaonekana kama familia pia imeukingia ukingo na kufanya hili jambo liendelee kuwa kubwa zaidi, na hatimaye wawili hao wanaweza kuwa ni maadui wakubwa zaidi baadaye, na hata kusababisha hata watoto wao waweza wakakosa upendo baina na wazazi wao. So tumeona diamondPlatnumz hapo awali alikuwa kidogo na ushirikiano kidogo na Babu Tale kuweza kushirikiana kwenda kusuluhisha matatizo haya, lakini sasa hivi ni kama wamekata kabisa. Na tumeona baada ya Diamond kutambua Zari ameweza kuhudhuria Tanzania kwa ajili ya biashara zake kisirisiri, tukaona jinsi gani ambavyo Diamond zaidi naye pia ameendelea kukua kimikataba mingi zaidi, ameendelea kupata fursa nyingi zaidi. So hii yote ni kama pia wamekuwa ni watu wawili ambao wanaendelea kukinzana katika biashara, kwa sababu kumbuka wawili hao walivyokuwa kwenye mahusiano walikuwa wanafanya biashara nyingi zaidi, mikataba mingi zaidi wakiwa wao wawili kama watu ambao wako kwenye mahusiano, lakini sasa hivi wamekuwa tofauti. So mikataba mingi sana imeangukia kwa upande wa diamondPlatnumz na Zari Boss Lady amekuwa na mikataba michache zaidi ukilinganisha na mikataba ambayo alikuwa nayo alivyokuwa na diamondPlatnumz. Baada ya zile skendo ambazo zilisemekana, Tanasha Donna tayari alijifungua siku ya tarehe 11 mwezi wa 9 2019 na aliweza kujifungua lakini kisirisiri. Tuliona baadaye Tanasha Donna alikuja kukanusha habari hizo kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema mtoto ambaye amekuwa akisambaa kupitia mitandao ya kijamii huyo sio mtoto wake na yeye bado hajajifungua. So hiyo ilikuwa ni kama ameweka, lakini bado watu wengi zaidi wakawa na doubt kwa sababu tayari waliamini katika yule mtoto ambaye wamemuona ndio mtoto wake Tanasha Donna. Lakini siku ya jana ambapo tuliona ukaribu wake Tanasha Donna na diamondPlatnumz waliweza kupost video fupi ikionyesha wao wakiwa wanacheza ngoma mpya kabisa ya diamondPlatnumz ambayo inakwenda kwa jina ya Yope Remix. Tuliona Tanasha Donna aliweza kupost hiyo video ikimuonesha yeye bado akiwa kwenye hali yake ya ujauzito, na alionekana ni mwanamke ambaye bado ni mcheshi, ni mchangamfu, bado hajachoka. So hii yote ikawa inaashiria kabisa kwamba yeye bado ni mjamzito na bado hajafikia kwenye muda wake wa yeye kuweza kujifungua. So watu wengi sana waliona. So diamondPlatnumz ameendelea kama kushawishi mashabiki zake, kuendelea kuonyesha mashabiki zake kwamba yeye ni mtu ambaye amestaka na mapenzi yake haya mapya, anazungumzia na Tanasha Donna, na wawili hao hawatokuja kuachana kwa sababu tayari diamondPlatnumz ametuhakikishia kwamba yeye anatamani kuendelea kuwa na mwanamke huyu, anatamani kuendelea mwanamke huyu kumthibitishia kwamba jinsi gani anavyokuwa akimpenda. Ndio maana tumeona surprise nyingi zaidi ambazo amevifanya ambazo hakuwahi kuzifanya hapo awali alivyokuwa na wapenzi wake wengine, nazungumzia kina Wema Sepetu, kina Zari, kina Hamisa. So hili ndio jambo ambalo diamondPlatnumz yeye ameamua kulionyesha. Lakini vile vile kupitia YouTube channel, kupitia Instagram live yake diamondPlatnumz alipokuwa anacheza na mpenzi wake namzungumzia Tanasha Donna, hili ikaweka wazi kabisa kwamba kweli wawili hawa wanaendelea kupendana, lakini vile vile wawili hawa bado hawajapata mtoto, kama vile skendo ambazo zilivuma kwamba tayari Tanasha Donna alishaweza kujifungua siku ya tarehe 11. So kimsingi zaidi diamondPlatnumz ameendelea kukua zaidi kibiashara. Tanasha Donna tumeenda kuona pia ameendelea kukua zaidi kibiashara na kimuziki, kwa sababu yote hii wamekuwa ni watu ambao wana upendo, lakini vile vile ni watu ambao wanafanya kazi kubwa zaidi katika muda huu mfupi tu ambao wao wameweza kuwa wawili kwa pamoja. So tuliona diamondPlatnumz alipokuwa na Zari, kuna biashara nyingi tayari walizifanya, mikataba mingi zaidi waliifanya wakiwa pamoja. So tunategemea hata sasa hivi ambavyo diamondPlatnumz yuko na Tanasha Donna, kuna mikataba mingi zaidi wataisaini ambayo itahusisha hawa wawili au labda na familia kiujumla, ambacho hichi ndipo ambapo pesa nyingi zaidi wanaweza kuipata kutokana tu na ushabiki wao ambao tayari wameshaweza kutengeneza kwa mashabiki na wanakuwa na mashabiki wengi zaidi, na ambapo kazi wao wawili wataweza kufanya kazi kwa pamoja, kwa sababu tayari ni watu ambao wanapendwa na Watanzania na Wakenya na Afrika kiujumla. Kwa hiyo cha msingi tu ni wewe kuendelea kudrop comment yako na wewe pia kuendelea kusubscribe na kulike kila kitu ambacho unakuwa unakiona kupitia ukurasa wetu wa Instagram na Facebook at Planta Media, lakini vile vile kuendelea kusubscribe katika YouTube channel ya Tanasha Donna amekuwa akikiweka siku hizi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Naweza nikasema ni mashabiki wengi zaidi labda walikuwa bado hawajafiki mahusiano diamondPlatnumz na mwanadada huyu nazungumzia Tanasha Donna, lakini siku ya jana watu wengi zaidi walionekana kuipenda hiyo kapa, watu wengi zaidi walionekana kuendelea kumpenda Tanasha Donna kwa sababu inaonekana kabisa Tanasha amekuja kitofauti zaidi ukilinganisha na wanawake ambao tayari diamondPlatnumz alishawahi kuwa nao katika mahusiano yake. So Tanasha ameonekana ni mwanamke ambaye vile vile hana drama nyingi, ni mwanamke hajisikii, ni mwanamke ambaye yuko tu loko, ambaye anafanya vizuri zaidi, lakini vile vile Japokuwa yuko tu loko, lakini vile vile ni mwanamke ambaye anapendeza zaidi. So watu wengi zaidi wameendelea kupendezwa zaidi na mwanadada huyo tanashaDonna. Hii naweza nikasema ameendelea kumuongezea yeye credit kwa sababu yeye licha tu ya kuwa mzazi, lakini vile vile tutambue Tanasha yeye ni mwanamuziki, Tanasha yeye ni mtangazaji. Kwa ameendelea kujiongezea yeye credit katika kazi yake ya kimuziki na vile vile katika kazi yake ya kiutangazaji, na hivi ndivyo soko lake la muziki linavyoendelea kuwa kubwa zaidi, kwa sababu tayari amekusanya mashabiki wengi zaidi ndani ya Tanzania, ndani ya Kenya, na vile vile hao ndio wataweza kumfanya yeye aweze kupata mashabiki wengi zaidi ndani ya bara hili la Afrika. Vile vile tumeona siku hizi mambo ya kusaini mikataba mingi sana imekuwa ndo dili zaidi kwa wasanii wengi ama watu wengi ambao ni maarufu. So vile vile hata Tanasha yeye naweza nikasema amekuwa maarufu kupitia mtandao wake wa kijamii zaidi baada ya kuingia pia kwenye tasnia yake ya muziki, nazungumzia kuimba. Lakini hii pia imeendelea kumpa fursa yeye, japokuwa sasa hivi yuko kwenye hali ya ujauzito, lakini bado ameendelea kupata fursa nyingi zaidi. So jana vile vile akaweka wazi kwamba ameweza kusaini mkataba wake mpya, na huu mkataba unaonekana ni mkataba wa kibiashara zaidi. So mkataba huu unaweza kumuingizia pesa mingi zaidi, na hii yote inaonekana kwa sababu tayari ametengeneza brand kubwa zaidi kutokana na mziki wake na yeye kuweza kujibrand zaidi kama mziki mkubwa zaidi kutoka ndani ya Kenya nchini kwake, vile vile kutoka hapa Afrika. So aliweka wazi kupitia Insta live yake na kuonyesha kwamba mkataba wake tayari uliweza kusainiwa, lakini hakuweka wazi mkataba huo unahusu jambo gani. Lakini mambo ya msingi zaidi tunachoamini kwamba mkwanja huu ambao ataupata kupitia mkataba huo ndio ni mkwanja mkubwa zaidi. So hivyo ndivyo ambavyo tunaenda kuendelea kuona tanashaDonna ameendelea kukua kila siku katika kazi yake ya muziki, na hiyo kwa sababu tukiangalia ngoma zake ambazo tayari Tanasha ameziweka live kupitia mitandao yote, tunaona kabisa nyimbo zake ni nzuri zaidi, kazi yake ni kubwa zaidi, na ni msanii ambaye pia anajipigania zaidi yeye katika kila ambacho yeye amekuwa akikifanya. Lakini vile vile kutokusahau mpenzi wake ambaye yeye ni maarufu zaidi, ndio ambaye pia anamkusanyia mashabiki wengi zaidi na kumzungumzia diamondPlatnumz, kwa sababu ameendelea kuonekana ni mwanaume anayemsupport zaidi katika kila kazi ambayo yeye amekuwa akitoa. So tunategemea hata vile baada tu ya Tanasha kuweza kujifungua, kuna kazi nyingi zaidi ambazo zitahusika zikimhusisha yeye hata na mpenzi wake diamondPlatnumz, na hii yote kuendelea kukuza mziki wake, kuendelea kukuza kipaji chake na kusimamia biashara yake ya mziki iweze kumfikisha mbali hata angalau pale tu ambapo tayari hata diamondPlatnumz ameweza kupafikia.